Pamoja na vikundi kadhaa kutoka kisiwani Pemba, Dodoma, pia Tanzania bara na hapa Unguja. Hapo kama unavyoona wanaopita ni miongoni mwa wanavikundi hao. Matembezi haya yalianzia katika viwanja vya Kisiwandui ambapo yalikuja moja kwa moja hadi hapa katika uwanja wa Amani, na hivyo ni miongoni mwa vikundi ambavyo vimeshiriki katika matembezi hayo ambayo wametembea pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi, ambapo pia makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar pamoja na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar walishiriki katika matembezi haya. Hapa unavyoona sasa wanaingia uwanjani ambapo rais mwenyewe anawapokea kama ambavyo unaona. Ni vikundi mbalimbali ambavyo vimeshiriki. Kwa kweli ni raha, ni raha tupu kabisa. Zanzibar ni raha kama unavyoona. Watu wazima, watoto, takriban naweza kusema kwamba matembezi haya huwa yanashirikisha watu wa rika zote, hata wazee utawaona. Cha kufurahisha ni utaratibu wenyewe ambao umepangwa, umekuwa mzuri kiasi cha kufanya kwa kweli yaonekane kwa matembezi haya ni mazuri na ya kufurahisha. Wazanzibari unaweza ukasema kwamba wanayaanza mwaka huu wa 2021 kwa furaha kubwa kabisa kama unavyoona hapo. Wanaanza kwa kutaka afya, kama nilivyokuambia kwamba hata watoto huwa wanashiriki. Unaona hata watoto pia huwa wanashiriki katika matembezi haya, watu wa vijana, lakini pia watu wa umri mkubwa pia huwa nao wanaruhusiwa kushiriki katika mazoezi haya. Hayana rika maalum, yoyote tu ambaye anajisikia kushiriki basi anashiriki. Cha kufurahisha tu ni kwamba mazoezi haya ama matembezi haya ni kielelezo kizuri sana cha umoja na mshikamano ambao wanao Wazanzibari. Unavyoona hapa, hakuna masuala ya siasa, hakuna masuala yoyote hapa. Hapa ni Wazanzibari na wenzao wa Tanzania bara ambao wamekuja kuunga mkono matembezi haya kutokana na uzuri wake. Umeona hapo wanawake wa Zanzibar kama wanavyofahamu lazima wao wamefunika shungi zao kama maelekezo ya dini ambavyo yamewaelekeza. Kwa hiyo hakuna ambacho wanakikosea hapa, wanafuata utaratibu ule ule, wanashiriki katika mazoezi ya viungo. Watu wa rika zote kama nilivyokuwa nimekuambia. Unaona hao kidogo ni umri wa kati, lakini pia unaweza ukakuta huyu mama hapo anayekupita ni umri mkubwa, lakini naye pia yumo katika matembezi haya. Kwa kiasi fulani kwa kweli matembezi ni mazuri, yanapendeza sana, na unaweza ukasema labda kulikuwa na maandalizi makubwa. Huyu jamaa kutoka Bopo Wete Pemba unamuona hapo, ni kama nilivyokuambia kwamba mazoezi yamekusanisha watu kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Unaona mzee huyo mtu mzima naye yumo, wanawake na mama hao, unaona kila mmoja kwa nafasi yake, kwa rika lake, alimradi tu umeamua basi unaweza kushiriki. Ni mazoezi ya viungo, ni mazoezi ya viungo, ni mazoezi ya viungo ndio ambayo tuna ianza mwaka mpya huu wa 2021 hapa katika uwanja wa Amani, baada ya matembezi makubwa yaliyoanzia katika viwanja vya Michenzani, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi bila kuchoka aliwaongoza Wazanzibari hawa hadi hapa uwanja wa Amani. Na bila shaka hata kama wangesema tuende pengine mpaka Mwera, basi ilionyesha kabisa kwa rais alikuwa na uwezo wa kufika huko. Amefika akiwa katika hali ya kuwa anajiweza kabisa. Naam, ni Monduli Zanzibar, ni hapa hapa maeneo ya mjini, kando tu kidogo ya mji huu wa Unguja, ambao nao wameshiriki katika matembezi haya ya mazoezi ya viungo. Close Island Fitness Club Tomondo. Naona kwa mbali, naona bongo lao pale na wao wamo hawa.
Kabidhi kwa shirika la bandari ambapo mwakilishi wake
Visiwa vya Unguja na Pemba ni visiwa vya Karafuu. Hao nao wamejiita hivyo hivyo Karafuu Fitness Club kutoka Tomondo. Ni maeneo ya nje kidogo ya Kwenda kwenye meza kuu kule kuangalia ratiba ambayo inaendelea, na bila shaka baadaye tutaweza kupata salamu rasmi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hasa leo ambapo tutakuwa tunauanza mwaka mpya huu wa 2021. Cha kukumbuka tu ni kwamba leo ni tarehe mosi, ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Basi tuende moja kwa moja sasa meza kuu ili tusikilize Dr. Ali Hussein Mwinyi anatuambia nini.
Fursa hii kuwasisitiza wananchi kufanya mazoezi kwa lengo la kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Mazoezi ni jambo lolote linalohusisha misuli na kusababisha kuongezeka kwa mapigo ya moyo na kasi ya kupumua. Wataalamu wa afya wanasema kuwa kiwango cha mazoezi kinacholeta faida ni mazoezi yasiyopungua dakika 30 kwa siku angalau 3 kwa wiki, na yanamfanya mtu kutokwa na jasho. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, ushauri wangu kwenu, hasa watumishi wanaofanya kazi ofisini, kuongeza bidii ya kufanya mazoezi. Kwa watu wanaotumia magari, wanapaswa kupanga shughuli ambazo zitawafanya kila siku watembee kwa miguu. Kwa upande wa waajiri, na washauri kuboresha mazingira ya kazi kwa kuhakikisha watumishi wao wanashiriki katika michezo na kufanya mazoezi hata katika sehemu zao za kazi, na kutoa mfano kwa kuanzisha timu mbalimbali za michezo na kutenga siku maalum katika mwezi kwa ajili ya mabonanza ya michezo. Mazingira rafiki ya kufanyia mazoezi kazini ni pamoja na kutenga vyumba vya mazoezi na kununua vifaa vya michezo. Hatua hiyo itaimarisha afya za watumishi na taasisi. Ndugu wanamichezo, kuongeza uhamasishaji na uundaji wa vikundi vya mazoezi vya pamoja katika maeneo yao. Wizara nyingine zenye uhusiano na mchango katika kufanikisha wananchi kufanya mazoezi ni Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Mitaa ya Ardhi. Wizara hizo zina na kuweka mazingira bora ya watu kufanya mazoezi kwa kuendelea kutenga viwanja vya michezo na kuzuia uuzaji wa maeneo ya wazi, hususan viwanja vya michezo, kuboresha barabara za watembeao kwa miguu na baiskeli ili kuhamasisha watu kutembea na kuongeza usalama wa mazoezi. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, matamasha ya michezo pamoja na matamasha mengine yakiwemo ya utamaduni yanatakiwa kuwa kichocheo cha kushirikisha vitu vingi ikiwemo michezo ya jadi, mashindano ya baiskeli katika maeneo mbalimbali ambayo yana mchango mkubwa katika kutunza afya za washiriki wa michezo hiyo. Wakati wa matamasha hayo, ni vyema wananchi wahamasishwe kupima afya zao, hususan magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwani tiba ya mapema ina manufaa kwa kuwa inapunguza uwezekano wa watu kupatwa madhara zaidi. Hatua hiyo inaweza kuondoa magonjwa hayo moja kwa moja. Ili kuongeza hamasa ya wananchi na wanamichezo kupima afya zao, upimaji huo unapaswa kuwa ni wa bure ili watu wengi zaidi wapate fursa ya kupimwa. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, kabla sijamaliza hotuba yangu, kwa mara nyingine tena napenda kulipongeza kwa dhati ZABESA pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa jitihada zao katika kuwaunganisha na kuwaweka pamoja wanavikundi wote wa mazoezi hapa Zanzibar, pamoja na kuandaa mazoezi haya yaliyofana sana. Katika kufanikisha mazoezi ya mwaka huu, nimesikia kuwa kuna waliochangia kwa njia mbalimbali. Kipekee ni watambue NMB na Mamlaka ya Bandari. Napenda niungane na waandaaji wa mashindano haya kuwashukuru na kuwapongeza kwa moyo wao wa kizalendo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nikutakieni nyote heri ya mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.